Sana Gacheri, Bishop na clergy wote, our leaders, excellencies na watu wa Mwea, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi ndio Jane Kihara wa long term. Mimi nimekuwa huko for the longest. Tulikuwa na His Excellency Kalonzo Musyoka bunge, tulikuwa na Her Excellency Martha Karua. Muturi alikuwa my speaker. Riggy G is my family. And of course, Wamalwa, I was with your brother. My deputy party leader nimekuona. Wabunge wote, Bwana asifiwe. Mimi sitaongea sana. Nitawaomba tu mchele. Si hapa ndio mchele inatoka. Unajua mimi nikiongea siasa wananishika. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea siasa hapa. Although my council, senior counsel, His Excellency Kalonzo Musyoka ako hapa. Vile tunasema Kenya imeenda vibaya, na kwa sababu tunataka kusikiza hawa viongozi, wacha nisiongee mambo mengi, niseme tunawafuata, tunawasikiza na tunawaombea. Si ni hivyo? Nisalimiane Rift Valley. Mukuhe kamucere. God bless you.
Asanti sana. Sasa naomba niwaitie rafiki yangu sana, kazini yetu. Huyu mkimuona hapa, yeye amesimama kidete, ni neighbor wa Mutuse, lakini yeye amesimama kidete na alisupport Riggy G na akamshikilia sana, Honorable Jessica Mbalu. Mkaribisheni kazini tafadhali.
Harambee! Tuko kwa kanisa, all the Your Excellencies, the clergy, na sisi zote wa kanisa ya Basanta. Mungu ni mwema na kila wakati. Unajua mimi ni mhubiri. Asante sana Bishop, lakini mimi nahubirianga pale nje. Mimi naitwa Jessica Mbalu, mbunge wa Kibwezi East Constituency kule Makueni. Sauti nilipewa na ile sauti niko nayo ni ya kusema hatutauziwa uoga. Hatutauziwa uoga. Mimi nilikataa kuuziwa uoga. Tulisukumwa pale mbunge. Siku ile Riggy G alikuwa anatafuta marafiki wakimwimpeach. Sisi tukasema tutasimama na yeye. Riggy G ako sawa ama yuko sawa? Ako sawa ama yuko sawa? Mimi ile tunaomba kwa.